Online TV.
Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa ndani ya ukumbi wa mkutano wa uchaguzi huo, ambapo baadhi ya wanachama wa chama hicho walioshiriki uchaguzi huo wamekuwa na haya ya kusema.
Kikubwa ambacho watu wanakitegemea kije kiwasaidie. Sasa kama kiongozi mkubwa anakaidi mawazo na maoni ya viongozi wake, atakuwa hayupo sawa sawa. Kama katiba itakuwa inawagomea waondoke, kwa sababu ni viongozi ambao hawakuchaguliwa kwa mujibu wa katiba.
Mheshimiwa Kigaila anaijua katiba. Tumemwambia sisi kama wanachama, kama wadau na kama sisi ndio muhimili mkubwa wa kutafuta katiba mpya Tanzania, lakini leo tumeona kabisa viongozi wetu wanakuja na matokeo ya viongozi wa mikononi.
Uchaguzi huo ambao awali ulifutwa kwa madai ya kuwa haukufuata kanuni za uchaguzi, ambapo kwa mujibu wa malalamiko yaliyotolewa na baadhi ya wanachama wa chama hicho, wameeleza kuwa miongoni mwa wajumbe kutoka jimbo la Makete wamedaiwa hawakuwa halali kupiga kura za kuchagua viongozi hao kwa mara nyingine, na hapo ndipo vurugu zilipoanza.
Hii tunapohoji tunaomba tueleze, tunakataliwa. Sasa demokrasia iko wapi?
Tuko Njombe kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, lakini tu hizi vurugu ambazo zimetokea ni mkanganyiko wa kikatiba ambao unasababishwa tu na hofu za kiuchaguzi.
Awali kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi huo Benson Kigaila, ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema Taifa, aliwataka wapiga kura hao kufuata kanuni za uchaguzi ikiwa na malalamiko yoyote, jambo ambalo wanachama hao hawakuridhika.
Tunaendelea, hutaki, unatoka, unaandikia kamati maalum ya kamati kuu. Make uamuzi ni wa kamati maalum ya kamati kuu. Barua nimeandika mimi, huwezi kanifundisha barua niliyoandika mimi.